Ebana, ni Spotika Kitaa ya 89.5 Kings FM Radio mpaka Kitaani. Tunapiga story na Wamba, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunakufikia mpaka mtaani ambako unapatikana. Na nikwambie tu kwamba kwa wewe ambaye unatutazama sasa hivi na bado hujatugusa kwenye mitandao ya kijamii, nenda pale Facebook ukatuguse kama Kings FM Radio, Instagram kama Kings FM Radio, lakini pale YouTube natupata kama Kings FM Online, inakuwa ni bomba kabisa. Nenda ka subscribe, inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu unaendelea kupata habari tofauti tofauti, michezo, burudani, siasa na habari zote za kijamii. Leo kupitia Spotika Kitaa, bana, tuko kitaa hichi hapa cha stendi ya zamani kwa ajili ya kuweza kupiga story na mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea katika mchezo wa dabi tarehe 23 Jumapili ya wiki hii pale kwa Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni. Wenyewe wanasema kwamba mtoto hatumwi dukani. Sasa niko na mashabiki wa Yanga, lakini pia niko na mashabiki wa Simba ambao wao wanakuja kutoa mitazamo yao kuelekea katika mchezo huo, ikiwa ni mchezo ambao unavuta hisia za watu wengi zaidi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa nianzie kushoto kwangu, niko na mshikaji wangu hapa, atakuja kuitambulisha anaitwa nani, lakini pia ni shabiki wa timu gani. Bwana, inakuwaje?
Kama kawaida bro.
Harakati zinaenda bana hapa kitaiki, harakati gani ambazo tunazifanya mshikaji wangu?
Sana mwanangu. Hapa harakati nyingi mwanangu, kama mnavyoona nini, changanyikeni nyingi, watu wametoka huko. Ndio hivyo.
Tukumbushe jina lako, lakini pia ni shabiki wa timu gani?
Kwa majina mimi naitwa Bariki Yusuf Nyauya AK Laptop. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Yanga.
Bana, mmetoka kupigwa, lakini tarehe 23 na mchezo dhidi ya mtani wenu Simba. Penginepo kama shabiki, kipi ambacho unatarajia? Mnaenda kumaliza hasira zenu kwa mtani au mnaamini penginepo wanaweza wakapiga kama ambavyo umepigwa na Al Hilal?
Niseme kwamba hivi bro, Yanga ni timu kubwa na Yanga sio ya kubezwa. Umeona, kupoteza si Sudani sio kukosa matokeo tarehe 23. Sisi tunaenda kuchukua pointi 3 tena na kufa nyingi mnyama. Amini kusema kwamba pale kwa Mkapa hawezi kutoboa kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Ye mwenyewe anaijua.
Baada ya kichapo mnaonekana kama mnasambaratika hivi ndugu yangu. Ukitazama benchi la ufundi kuna mambo kama haendi sawa. Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba penginepo Nabi akatimliwa. Huoni kama mambo bado hayajawa mazuri kwenu na hizi taarifa ambazo zinaendelea kwa Nabi?
Ni kweli sio nzuri, lakini wangekaa na kufikiria kusema mwisho wa siku ni makosa ambayo ya mchezo. Kuna timu kubwa zimetolewa kama TP Mazembe ametolewa, umeona, kuna Rivers ametolewa, lakini wasifike sehemu ambayo kumtoa Nabi. Nabi ni kocha, Nabi anajua ametutoa kwenye umaskini, ametupandisha hadi kwenye utajiri. Kwa nini leo ikawa hivi? Kwa nadhani Nabi angemwacha, benchi la ufundi liko sawa, sema ni mistake ndogo ndogo, hata pia za wachezaji. Wanaweza kumtoa kocha alafu ikatokea mchezaji akawa na makosa, kwa sababu anayeingia ndani sio kocha, ni mchezaji pia. Sisi tunaumiza vichwa labda Pyramid, TP Mazembe, tunaweza kuhofia hizo timu, lakini sio kusema Diagosto, hapana.
Au Simba mumuhofi kabisa?
Huyo wa kwetu tu huyo, tunamaliza naye mapema, biashara mapema, mtoto atume dukani ndugu yangu. Simba ajiandae. Simba ni zile hasira za Sudani zinamwishia yeye.
Pera fresh, niko na shabiki mwingine hapa bwana, inakuwaje?
Oh, fresh.
Mambo yanaenda.
Anaenda.
Tuambie wewe unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Liketi Simango, mshabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Vipi Jumapili mna mchezo dhidi ya Yanga.
Ndio.
Mnasema kwamba mnaenda kugusa pale pale kwenye mshono.
Ndio.
Ni kweli mtaweza kugusa kwenye mshono? Maana inawezekana wakawa na hasira sana na ule mshono wao unawauma.
Ndio. Sisi Yanga tutaenda tutaifunga. Uhakika wa kuifunga tunao kabisa. Hii sio Simba ile ya kipindi kile waliokuwa wanaijua wao. Hii ni Simba nyingine ya Moses Phiri. Nafikiri wao wenyewe wanaijua.
Lakini hiyo hiyo Simba ya Moses Phiri kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii mmepigwa dundo goli 2.
Ndio. Lakini usifananishe Ngao ya Jamii na kipindi hiki cha raundi ya pili ya sasa hivi. Sasa hivi tuko vizuri.
Uzuri wenu uko wapi penginepo?
Uzuri wetu sisi kama mnavyotuona kilabu bingwa jinsi tunavyofanya, sisi ni wazoefu. Na mmeona tunachokifanya, wenzetu wamesindikiza wametoka, sisi tunaendelea mbele, tunaenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hapo utamjua mbora ni nani. Kwa hiyo sisi siku hiyo Yanga tarehe 23 tuna uhakika wa kumfunga kabisa 100%.
Lakini mara nyingi kwenye mechi za Simba na Yanga kwa rekodi zilivyo huwa wanasema kwamba usipimie matokeo ya michezo iliyopita, angalia kwenye mchezo husika. Unaona ubora wa kikosi chenu uko wapi penginepo kuweza kumfunga mtani wenu?
Ubora wa kikosi chetu kwa kweli na sisi tunauamini kabisa. Moses Phiri akiwa na Okra Wapo na wakina Chama. Nafikiri siku hiyo Yanga hatatoka. Hatatoka.
Mkipiga kama mmepiga na mkipigwa kama mmepiga au vipi?
Yaani kupigwa hakuna, sisi ni kumpiga tu Yanga. Tunampiga kama ngoma.
Sawa, kwa hiyo mtu anapigwa.
Mtu anapigwa siku hiyo Yanga anapigwa. Yele naonongie ni Yanga. Wotu dota Masai pookin njo metengie wanja ta Dar es Salaam. Karibuni na leng.
Bwana, sijui umeelewa mtazamaji, Kimasai hicho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapatikana huku mtaani kupitia Spotika Kitaa, tunapiga story na wanetu, mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bwana,
Kwa sababu sisi kazi yetu sisi ni moja tu na tushazoea kimataifa kutamba. Kwa sababu hawa wenzetu ambao wanakuja wao ni bado kidogo ni watoto kama wanatambaa, sisi tayari tunasimama. Kwa hiyo hii shughuli hii wajipange sana mpaka kufika kuwa kama sisi.
Bwana, ndugu yangu shaanza kurusha mawe mapema sana, hata jina hujatufahamisha. Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Mngoni, dereva taxi stand ya zamani.
Okay, wewe unatusaidia kwenye usafirishaji kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine.
Ndio.
Okay, sawa. Kama shabiki wa Simba umewaona Yanga wenyewe wanasema kwamba hasira zao zote pale kwa Mkapa wanaenda kuzimaliza. Unaona na nafasi hiyo penginepo kwenu?
Mimi naweza nikasema kwa sababu sisi sote tunafahamiana hapa nyumbani, kwa hiyo game kidogo inaweza ikawa ngumu, lakini sipendi iwe hivyo kwa sababu Nabi ataondoka mapema kwa sababu tayari kelele zimeshaanza. Wao wenyewe wamuamini, wanasema oh, kikosi anapangiwa, mara sijui wachezaji Mwamnyeto anachomesha. Kwa hiyo tunawaambia tu waendelee kulaumiana sisi ili tuweze kuwapasua. Ni Jova Yanga tikoma viukalepa pala hapa Mkapa.
Yanga mnakufa. Si maneno yangu, ni maneno ya shabiki wa klabu ya Simba, mnyama kabisa, kama ambavyo mmemwona yuko na jezi yake anatamba, anawaambia kwamba Yanga wanaenda kufa. Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Haya, sawa. Bado tuko tunaenda kupiga story na ndugu zetu hapa ambao wanapatikana maeneo haya ya stendi ya zamani. Hii ni Spotika Kitaa, tuhakikisha kwamba tunakufikia mpaka kitani kwako. Tunapiga story, mambo mengine yanakuwa yanaendelea. Huku mtaani ndiko ambako maneno mengi yanapatikana. Mashabiki wanatambiana, wanazungumza mengi, na ndio maana na sisi tunafika huku kwa ambako mambo mengi yapo na sisi tuweze kuyapata. Bana, inakuaje?
Fresh
Unaitwa nani?
kwa majina anaitwa Ludovic, ila jina maarufu najulikana kama Comrade.
Comrade. Kwa nini Comrade mzee wetu?
Yaani ina maana mwenzetu yani. Unajua tena wananchi sisi kama kawaida yetu. Unajua tena.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi.
Wewe mwananchi. Bana, mapigo yako sawa ya moyo?
Mzee, yani unajua kuna kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa, sio umeelewa?
Ndio.
Utofauti wetu sisi na wenzetu wale, hatuwezi tukasema kwamba wao huwa wana ile experience ya mashindano ya kimataifa. Lakini ukija nyumbani bro, yani hata wanapotoka huko au wanapozungumzia Yanga hapa nyumbani, ni timu ambayo hata wenyewe ukiangalia wenzetu nje wanatamani kuijua hii timu. Kwa nini hii timu inakuwa hivi? Lakini ukiangalia historia yake nyumbani na nje ni tofauti. Umeelewa? Maana wao wenyewe wanaijua. Hata wenyewe sasa hivi umeona wamecheza juzi game ya kimataifa, lakini sasa hivi wanawaza hapa nyumbani, je, tutatoka? Maana unajua hata wenyewe wamechoka kwa wateja. Umeelewa? Maana kwetu sana wateja tu. Hatuna timu ambayo tunaiogopa. Yaani kwa sasa hivi tunatamani hata timu zote, yani umesikia? Kwenye ligi kuu yani zote ziungane zitengeneze first 11 hii moja ya kucheza na sisi. Na hatuogopi hata kama sio labda ni ile tumepoteza mchezo na Lila, ni mazingira yenyewe uliona tulicheza nani tulivyokuwa tuko Sudani kule. Yalikuwa magumu sana. Umeona? Na wachezaji wetu wamepambana, tumemiliki mpira, tumefight kwa uwezo wetu, ila ni matokeo ya mchezo. Umeelewa? Na ndio maana naambiwa kwamba siku zote kwenye mpira wa miguu kwa mtu anayeelewa kuna matokeo haya matatu: kushinda, kushindwa, kudraw. Ila sisi tulitegemea matokeo mazuri, lakini ndo kama hivyo. Tumerudi nyumbani, tunajipanga, hatujapoteza bado, tunashirikishwa, tutaenda kufanyaje? Kupambana. Tutapata chance yenyewe tutaitumia vizuri.
Profesa Nabi inasemekana muda wowote anaweza akatimliwa. Unaona haya ambayo yanazungumzwa yana uhai kwa ajili ya timu yenu, na kama ni kweli, kama shabiki unatamani Nabi aweze kuondoka au bado ana nafasi kwenye kikosi chenu?
Unajua unapomzungumzia Nabi, umeelewa? Kwamba na unajua tuachane na, unajua kuna wale ambao unakuta kuna washabiki, kuna wale mashabiki wa timu na kuna mashabiki wa mpira, sijui umeelewa?
Yeah.
Ukimkuta shabiki wa mpira huwezi ukamjaji leo eti Nabi kapoteza mashindano ya kimataifa, eti wasema Nabi mbovu. Umeelewa? Atakuja kocha mwingine, game ya kwanza tunamtani kafa, atabaki. Umeelewa? Nabi ni kocha ambaye ukimwangalia Desi amepambana, ni kama leo hii uzungumzie Man City, sijui umeelewa? Umemwona Liverpool juzi. Liverpool amepoteza game ngapi? Ila amekutana na Man City kamua mapema sana, sijui umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukimzungumzia Guardiola, hakuna kocha kama Guardiola sasa hivi kwenye mpira wa miguu. Ni kocha bora sana, umeelewa? Lakini Guardiola mpaka leo hii UEFA anaijua.
Ameishia nusu finali msimu Iliyopita.
Haijui. Sasa kuna mwalimu wote unaweza kumwambia kwamba Guardiola ni mbovu au kwa nini Guardiola anashindwa kuichukua UEFA? Umeelewa? Kwa kikosi kile cha Man City umeionaje Liverpool juzi? Issue kwa uwezo ukamzungumzia tu ukasema Nabi sio kacheza sio nani wewe kafungwa kimataifa kwamba leo Nabi aondoke. Huyo sio shabiki. Umeelewa? Huyo ni shabiki wa timu, hajui mpira huyo. Umeelewa? Yaani leo kitendo cha kumtoa Nabi tayari tushajitengenezea mazingira magumu. Unajua afu kingine kuna kitu ambacho mimi nimekifikiria sana kwenye upande wa klabu yetu. Yanga ni timu ambayo ina wachezaji bora sana. Umeelewa? Na ndio maana ukija hata ukimzia Yanga na Simba, ukawaleta hapa kikosi cha Yanga cha Simba. Ukiangalia hivi Simba ina timu bora ila Yanga ina wachezaji bora. Sio, umeelewa? Ndio maana tuchukue kama Simba sasa hivi, namtoa Chama, namtoa Okra. Umeelewa? Namtoa Fili pale mbele, namtoa Manula golini, namtoa Shabalala. Nitajie mchezaji mwingine pale Simba ambaye labda pale kwetu anaenda kuanza. Ukitoa wachezaji tu wanne watano, toa Fili, toa Okra, toa Chama, toa Manula. Hawa wachezaji wengine hata KMC wanacheza fresh tu.
Unataka kuniambia kwamba Inonga pale kwenye eneo lenu la ulinzi au Onyango hawezi kupata nafasi?
Siwezi nikampinga Inonga. Inonga ni mzuri. Umeelewa? At least hata anaweza kaingia kwenye nani, lakini kwa hao wengine sio Onyango sio. Wana wachezaji ambao wanafahamika. Kwa hiyo ukiangalia Simba kwenye mashindano ya kimataifa, yeye anatumia ule uzoefu. Si umeelewa? Na Al Hilal haliwezi ukamdoubt, Al Hilal ni timu bora sana. Si umeelewa? Yani na ukimwangalia hata kocha mwenyewe nani Ibenge ni kocha ambaye ashafanya vizuri sana akiwa CAF. Na maana hata Berkane wenyewe wamemtoa ule kocha, lakini leo hii wanamlilia. Hawakutegemea hata kupata matokeo kama yale juzi.
Lakini umezungumzia kwamba Simba ina kikosi bora, Yanga ina timu bora, alafu Yanga ina wachezaji bora.
Ina timu bora. Simba ina timu bora. Sisi tuna wachezaji bora.
Na siku zote timu ambayo inapata matokeo ni ile ambayo iko bora. Timu bora ndio inayopata matokeo.
Ndio.
Huoni kama Simba ushawapa credit kwamba wana timu bora, tarehe 23 wanaenda kuwapasua kwa Mkapa?
Sasa wao wana timu bora ila hawana wachezaji bora. Si umeelewa? Wao wana timu. Unajua unapozungumzia timu tayari unakuwa umezungumzia ile management ya club yote. Si umeelewa? Umeona? Lakini ukija kwetu sisi ni timu ambayo ukiangalia kama sasa hivi hata ukimwambia rais engineer. Sasa unaweza kusema kwamba Deus ukiangalia sasa hivi ndo ni rais wa klabu pale. Amekaa, lakini ukiangalia kuna baadhi ya viongozi nini? Wao ndo wamefanyaje? Ndo sasa hivi ndo wameanza kufanya kuna nini pale Yanga, umeelewa? Lakini sisi tuna imani yani katika game yetu na mtani kwanza hatuna pressure. Si umeelewa? Sisi hatuna pressure ila wao ndo wana pressure. Kutokana hawajapata, yani wana muda mrefu hawajapata matokeo mbele yetu. Umenisikia? Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi wenyewe wanafikiria, yani wamecheza lakini sasa hivi ukiangalia hata walipo sasa hivi wanawaza na hasira tulizo nazo sasa hivi. Umesikia? Tumetoka juzi, wana mdomo sana. Tunataka tukalipe kisasi. Yaani kama kawaida yetu tunaendeleza pale pale.
Bana sawa, habari ya mjini.
Hiyo ndio habari ya mjini.
Bana sawa, bado tunapata maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga huku kitani kupitia Spotika Kitaa, wanatoa ya moyoni kuelekea katika mchezo wa Derby ya Kariakoo siku ya tarehe 23 majira saa 11 kamili. Tutaenda kufahamu nani ambaye atapata matokeo. Wengine wanasema kwamba wanaenda kugusa pale pale kwenye mshono, lakini wengine wanasema kwamba wanaenda kumaliza hasira zao. Sasa ni nani ataondoka na matokeo ni jambo la kuweza kusubiri, lakini watu wana maneno mengi na bado tunapokea maoni. Wewe ni Simba?
Ndio.
Jitambulishe jina lako.
Mimi naitwa Onesimo Benedict.
Patikana wapi hapa?
Mimi napatikana Njombe mjini town hapa.
Bana sawa, wewe kama shabiki umemsikia shabiki wa Yanga pale alichokizungumza kwamba wana hasira na nyinyi, wanaenda kuwatwanga, mnaenda kupigwa kama ngoma mpaka mtasahau mliingilia geti gani. Kama shabiki wa Simba, hilo unalizungumziaje?
Hivi mimi ninavyoona kama shabiki wa Simba, mimi najua kabisa kuwa mimi siku nyingi sana huwa napigwa na mke wangu. Siwezi kutangaza kwa watu, ila mimi napiga nje.
Unapigwa?
Mimi napigwa sana na mke wangu siku nyingi, napigwa sana. Ila mimi nje napiga sana.
Unapiga?
Mimi nikipigwa na mke wangu huwa sitangazi kwa watu. Napigwa sana na mke wangu.
Unamaanisha nini penginepo?
Yaani ninachomaanisha, yani wewe natumaini unajua. Ukipigwa na mkeo unaanza kujitangaza. Sisi hapa kinachomletea shida Yanga, mbinu mbinu, utapeli tapeli, kuongaonga marefari na nini. Toka uhuru miaka 28. Toka uhuru hakuna alichofanya Yanga. Juzi nilikuwa naazimisha miaka 23 ya kifo cha baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Mimi nikawa kwenye maombi yangu nasema, baba toka ufe Yanga hajawahi fanya lolote. Miaka 23 hawajafanya lolote Yanga. Sisi ni wenyewe. Simba ukisikia Simba, Simba kweli. Hivi kama saizi hapa saizi Simba kazi yake alionayo. Ndio maana unakuta mpira wake anaopiga huko nje unatambulika. Sisi hapa ni 10 bora Afrika.
Ukitaka kumwangalia Yanga ni kwa darubini. Sasa wewe usipoteze muda, ni kama wewe sasa ukaambiwa ukacheze mpira vijijini. Ni lazima utafungwa vijijini kutokana na mbinu za vijijini, viwanja vibovu. Sisi ni wenyewe.
Unataka kusema kwamba Yanga ni wa vijijini?
Kiwango kiko wapi? Yaani tunachojadili tumewabeba mwaka juzi wametuporomosha. Sasa hizi wameshaenda, wameshatolewa. Sasa hizi wameshapangiwa timu nyingine tena, makundi yameshatoka. Timu aliyopangiwa Tunisia, timu kutoka Tunisia atapita wapi huyu?
Tuzungumze.
Yeah.
Nafikiri hawatusikii kwamba Yanga wanaiba simu.
Kwa sababu wewe uone ile siku hata alivyokuja yule Kisinda, ile siku walivyoenda kuwapokea airport. Wewe uone Kisinda aliwaambia wachezaji wa ile timu aliyokuja nayo, akasema yeah, guy man, take care your phone. Ina maana tayari Yanga ndio biashara yao. Waliiba timu za timu ya Msumbiji huko. Kama unaifahamu timu ya Msumbiji ile waliiba kuna timu moja Idi Songo si.
Jone ya Yudi Songo.
Waliiba simu mpaka ikaonekana timu yote hawaeleweki walikoenda, kumbe simu ziko na washabiki wa Yanga. Sasa hawa hawawezi. Mpira ni furaha, mpira ni starehe. Kwenye mpira kuna mambo makuu ambayo hayazidi mawili tu. Jambo la kwanza ni mafanikio. Miaka mitano Simba mafanikio, tumeingia 8 bora Afrika. Miaka mara tatu katika miaka mitano. Halafu maendeleo, tunajenga uwanja Bunju. Yanga wao wamebakia mbwembwele tu. Wakipata hela kidogo tuingize washabiki bure.
Lakini ngao ya jamii wamewatwanga ujue goli 2-1.
Ngao mbona inatengenezwa na ubao mjomba? Sisi tunataka kitu cha kushika mikono miwili vya kimataifa. Ngao zinatengenezwa na ubao na fundi seremala. Sasa wewe una shida na vitu kama ngao au vikombe vidogo vidogo vya mapinduzi hivi? Mafanikio alionayo Yanga ni yapi? Hebu yataje wewe. Unayoyajua wewe toka baba wa taifa fariki Julius Kambarage Nyerere miaka 23. Amefanya nini Yanga?
Wanabeba ubingwa wa ligi, ubingwa wa ligi.
Ubingwa upi? Yaani ni sawa unakuwa ubingwa kwenye nyumba yako, nje wewe kile ukitokea wanakufyatua.
Waliingia makundi shirikisho.
Shirikisho hawajaingia, wanapigwa kila toka uhuru. Hebu nitajie miaka 28 Yanga amechukua kombe mara 28.
Na
Amefanya nini? Taja.
ameingia klabu bingwa kwenye makundi mara moja.
Yaani wewe mafanikio ili upime Yanga katika ubingwa nao uchukua hapa miaka yote huwa anachukua ubingwa wa wizi.
Hayo ni mafanikio.
Ole wako iba matokeo ya mabingwa. Utakutana na mabingwa kama kina TP Mazembe, wakubwa wa kazi. Wapi nataka upite kihalali ndio utafanikiwa.
Unataka kusema kwamba Yanga huwa wanaiba ubingwa na maana wakikutana na timu za kutoka nje wanapigwa.
Kwani usikiage kwa hata wakuu wa mikoa Simba kicheza tu na timu yote sema mkishinda tutatoa milioni 20, tutatoa milioni 40. Ndio rushwa hizo za kupita kijanja janja. Hapa ujanja Yanga kinachomponza ujanja. Halafu pili Simba pale unapopaona pana wachezaji wana miaka karibu 5. Timu ile ya Yanga haijaungana, utaunganisha timu nini? Wasubiri miaka 40 ndio watafanikiwa kama tulivyofanikiwa sisi.
Jumapili mnawapiga ngapi sasa Yanga?
Yaani sisi hata wakitupiga watakwenda wapi? Hata wakitufunga wao wanatumia mambo ya mizizi na mbinu mbinu. Sasa huko nje hawakutani na hayo mambo. Hata watufunge watakwenda wapi?
Lakini nyinyi mwaka jana kwenye msimu uliopita pale Afrika Kusini na Kaizer Chiefs mlikoleza moto katikati pale.
Sasa wewe unafahamu nini? Waliokola sisi tungepata wapi kiberiti?
Na mngepigwa.
Sisi tungepata wapi kiberiti wakati tuko ugenini?
Sijui mlitoa wapi lakini moto na mlipigwa.
Ndio ujifunze wewe. Ule tungepata wapi sasa wewe? Sisi kiberiti tungepata wapi tuko South? Sisi maana nataka tuseme tulienda kununua viberiti madukani.
Unaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mimi ninachowaambia washabiki wa Yanga watulie, wasiwe na pressure pressure na kihelehele.
Unaambia
Toka jana hapa saizi tunawasubiria wanarudi hapa na shida walikotokea huko. Jezi mji mzima hakuna wajavaa. Tunashukuru saizi wakazifua sasa zitakate, labda watapata leo 23. Kwa sababu zilikuwa zinanuka jezi zao, wamevaa mfululizo mno. Hawaeleweki.
wametamba mno.
Hawajatamba, yani wao ni wazee wa mbinu mbinu. Yaani mpira wa Tanzania unaelewa ni nini? Kama saizi hapa unaelewa kwa nini Simba anapata mafanikio. Timu ili iweze kupata mafanikio ijengee furaha timu. Sasa wao wana chuki. Wanacheza mipira ya chuki. Wanacheza mipira yani lazima kama unataka mpira kila mechi ushinde, hakikisha basi kachezee kwenu. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Sasa Yanga anataka yeye kila mechi ashinde. Amesema sio hajafungwa mechi mara 40 ngapi? Zote hizo amenunua mechi hizo. Sisi tuna ushahidi.
Kwa hiyo na zile alizowapiga nyinyi alinunua.
Zote. Mbona hata juzi juzi hapa walimnunua kocha wetu tuliyemfukuza, walimnunua akawa anakataa mastaa eti wetu. Anakataa mastaa. Sasa tukamgundua kocha, tumemtoa, tumemweka Mswahili ambaye anajua dabi na jeuri.
Ila kumbe hela wanayo Yanga.
Nani? Sasa hela kama wanayo, unachoulizwa ni nini? Ndio maana mwaka huu wanatumia hela ya kodi ya nchi. Tunajua wanatumia hawavuki pumzi. Mwaka jana wamevuka pumzi kwa sababu kuna vihela tunajua walikotoa. Hawa matumizi yao ya hela mabovu.
Ebra, shukrani sana kwa muda wako.
Asante, asante sana.
Kwamba Mayele kidogo wanatusumbua.
Anawadonoa sana yule mwamba.
Lakini haina shida, ila sisi tuna uhakika kwamba Chama yupo. Yelo do yok Simba lazima do peke arita do Yanga lazima peke shinda. Yani uhakika.
Bana, hayo ni maoni ya mashabiki wa Simba pamoja na Yanga kupitia Spotika Kitaa. Bila shaka umewasikia vizuri wakitoa tambo zao kuelekea katika mchezo wa Derby ya Kariakoo siku ya Jumapili tarehe 23 ya mwezi wa 10 pale katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 11 kamili, moto utakuwa unawaka. Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook unatupata kama Kings FM Radio, lakini pia Instagram kama Kings FM, nenda Twitter kama Kings FM, lakini pale YouTube unatupata kama Kings FM Online. Inakuwa ni vizuri kabisa. Subscribe YouTube channel yetu, nenda pale ka comment, ka share, utakuwa umefanya jambo zuri kabisa. Lakini pia endelea kutusikiliza kupitia 89.5 Kings FM, unatupata vilivyo. Lakini kama uko nje na mkoa wa Njombe, uko ulimwenguni kote, unatupata kupitia Radio Box, lakini pia TuneIn unatupata vizuri kabisa kama Kings FM. Unaendelea kutusikia popote pale, na tunakwambia endelea kujisikia mfalme.